Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Bongo Info bwana. Karibu tena ni kusogezea updates za kimichezo. Na kabla tujaendelea bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bwana. Sasa update ya leo bwana, nakusogezea kuhusiana na golikipa wa klabu ya Simba Ayoub Lakred ambaye kuna tetesi inasemekana kwamba ameumia bwana, na si tetesi. Nakumbuka siku ya jana meneja wa Simba alipokuwa akiulizwa maswali akaulizwa, bwana, mbona Ayoub Lakred haonekani mazoezini? Meneja aliweza kufunguka na kusema kwamba inavyosemekana watu wanazusha maneno kwamba Ayoub Lakred ameumia atakaa nje miezi 6, lakini sio, ila tu alipata majeraha madogo madogo katika mazoezi, hivyo ataweza kukosa baadhi ya michezo kadhaa, lakini sio kama anavyodai kwamba ni miezi 6 bwana. Lakini inavyoonekana kiukweli ni kwamba Ayoub Lakred ni ameumia kweli. So inasemekana klabu ya Simba imetafuta mbadala wake bwana kutoka Guinness huko, na si mwingine ni goalkeeper anayefahamika kwa jina la Moussa Camara. Huyu anatokea katika klabu ya Horoya huko Guinea. Sasa huyu Camara bwana, inavyosemekana kwamba goalkeeper Moussa Camara ameshaanza safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba bwana, na kipa Moussa Camara atachukua nafasi ya Ayoub Lakred ambaye amepata majeraha katika uwanja wa mazoezi huko Misri bwana. Lakini ikumbuke tu siku ya jana tayari Simba wamekwisha kurejea nchini bwana, wametua tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye siku yao ya Simba Day siku ya Jumamosi. Lakini ukweli ni kwamba Ayoub Lakred ni kweli alipata majeruhi huko Misri alipokuwa mazoezini bwana, na inasemekana atakaa kwa muda mrefu nje. Hivyo Simba imeona ni bora kutafuta kipa mwingine wa kimataifa ambaye atakuja kukava nafasi yake bwana, na si mwingine ni huyo bwana Moussa Camara. Huyu ni goalkeeper wa klabu ya Horoya inayopatikana huko nchini Guinea. Sasa tayari inasemekana goalkeeper huyo anatua nchini muda wowote kujiunga na klabu ya Simba, ambapo tunafahamu tumebakiza tu siku chache ligi ya Tanzania iweze kuanza bwana, ambayo ni siku ya tarehe 8 tutakwenda kuianza ligi. Hivyo golikipa huyo anategemewa kutambulishwa siku ya Simba Day, siku ya Jumamosi pale, itakuwa ni kama surprise bwana. So kaa ukiweka akilini na kujua kwamba Moussa Camara ni mali mpya ya Simba bwana. So ni moja ya updates ambayo nimeamua ni share na wewe. Endelea kufuatilia Bongo Info kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zote tunazokuwa tunaziweka kwenye chaneli yetu pendwa. Ni taarifa za ukweli na uhakika bwana. Salia nasi kwa habari zaidi.